Baada ya kuweza kuzunguka kwa video ambayo ilikuwa inamuonesha Harmonize akiwa pamoja na Poshyqueen ambaye kwa sasa hivi wapo kwenye huba zito kweli kweli, huba ambalo huwezi kuambia chochote alafu wakakuelewa. By the way, unajua kabla ya penzi ile kuweza kuanza, DJ7 Worldwide alikuwa anamshutumu Harmonize kuweza kumchukulia ua lake hili, lakini pia alikuwa anaandika comment mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, vijembe, maneno mazito kwenda kuyatupa kwa Harmonize ili aweze kurudisha kile ambacho ameweza kukichukua kwenye moyo wake. So leo alikuwa DJ wa Harmonize, DJ7 Worldwide, ameweza kutupa tena dongo kwa Harmonize pamoja na Poshyqueen ambaye anatajwa kuweza kuporwa na Konde Boy Mjeshi. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, DJ7 ameweza kuwakataza mashabiki kuweza kumtag kwenye video hizo za Harmonize pamoja na Posh, huku akisema kuwa wameenda sehemu ya kawaida sana kula bata maeneo hayo, wawaachie wakina Shilole pamoja na wafanyakazi wake. So yani eneo ambalo Konde Boy ameenda kula bata pamoja na mpenzi wake huyo Poshyqueen kwenye yachi ni sehemu ya kawaida sana, yani kawaida hiyo sehemu, yani awachie wakina Shilole pamoja na wafanyakazi wake wa Shishi Food ndio waende wakale bata. Lakini ukitazama pia brand ya Shilole sio nyepesi. DJ7 kuwa makini kijana. Ameendelea kwa kuandika hivi, stop tag them, stop tag me those nonsense, waambieni waende hata Maldives na Santorini, hapo Slipway wamwachie Shilole na wafanyakazi wake walikuwa hapo juzi. Yani hiyo sehemu ambayo ameenda ni Slipway, waachie kina Shilole na wafanyakazi wake, maana ni sehemu ambayo ni hadhi ndogo sana. Waende sehemu kama Maldives, Santorini, sehemu za kulabata, ila sehemu ndogo ndogo hizi basi waweze kuachia. Madongo yanaendelea kuwa ni mengi, lakini 7 nikukumbushe kwamba kuna interview ambayo uliifanya na ukaulizwa, vipi, upo kwenye mahusiano na Posh au ni kazi tu mna push zile party zenu za kwenye yachi? Ulishindwa kujibu ukasema ni mshikaji wako sijui nini na nini. Sasa ujue kwamba kuna watu ambao hawanaga ushikaji bana. Lakini pia unakumbuka lile tukio la Lina pamoja na wewe, Mjeshi alikusaidia kuweza kukuokolea mrembo wako, alafu baadaye pia ukaja kusema haupo naye kwenye mahusiano. Vipi mzee baba, unakwama wapi? Mjeshi anapenda nyama. Unazijua nyama we? So mjeshi anapenda sana nyama, kitu ambacho akikiona tu moyo wake ni kwatu, inabidi naye pia aendelee kuibuka na kufanya mambo mengine. Lakini Konde Boy pia aliwahi kukanusha kabla ya kuweza kuposti video hizi za jana, alikanusha na kusema kwamba hayupo kwenye mahusiano pamoja na mtu ambaye ni wa karibu na DJ7, kuonyesha kwamba pia Posh hayupo karibu na DJ7. Kwa hiyo mnyama tu anaendelea kujipakulia minofu yake. Lakini nikusogeze pia kwenye comment ambazo zimekuwa zikitolewa na wadau mbalimbali kwenye posti ambazo Posh amekuwa akiziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. So baada ya kuweza kupost video yake ikiwa pamoja na Harmonize kwenye yachi, lakini pia kuja kuposti video nyingine tena akaandika ila baby wewe, comments zimekuja kutiririka nyingi kinoma noma. Mwingine kaandika tutafute hela wanangu, nimeandika kwa herufi kubwa kwa msisitizo. Mwingine ameandika tupo na wewe shem wetu mpaka mpigane chini. Alikuwa ana karangi kazuri wakati anamaliza chuo, wasichana ni jui ni nani amewadanganya. Ukiachana na mimi Makonde ndio mtu ambaye anaenjoy uumbaji wa Mungu nchini. If you don't trust the women, bonyeza likes. Malijendi tunaangalia mdomo, tunajua kila kitu. Waache we. Mwingine ameandika Posh fanya chapu utupishe na sisi, maana na mpango wa kuliongeza hili, najua itakuwa zamu yangu sasa. Najua nyama za Konde nazipenda sana, so huyo anajipanga kwenda kuongeza nyama alafu aje kukumbana na Konde Boy. Mwingine ameandika kuanzia leo mimi na Team Posh sitaki maneno. Lidada lenyewe lishepu lake lizuri alafu sana mbichi. Bwana huyu amefuata muogo wa zimataa, lakini Posh anakaa anampenda mashine sana. Anaonekana anajua ukiwa na hela huyu demu utamuona kwa wa kawaida, ila kimbembe kinakuja ukiwa huna hela sasa. Hizo ni baadhi ya comments za wadau ambao wameweza kuzitiririsha pale kwenye kile ambacho wameweza kukiposti Poshyqueen, wengine wakimpongeza, wengine wakidai kwamba kuna namna Kanafanyika kwa uwezo fulani hivi. Bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, Minute Official PM,